Amezaliwa tarehe 4 Julai mwaka 2000 kwa tafsiri sahihi na miaka 24. Alikozaliwa ni Lira, Uganda, lakini ana urefu wa futi 5 na inchi 10. Eneo lake akiwa uwanjani na attacking midfielder. Huyu ni mwamba kweli kweli. Kwa sasa yuko pale katika timu ya Vipers. Jezi yake mgongoni ni jezi nambari 10. Anaitwa Allan Okello. Yes, ni mwamba kweli kweli. Ndiyo, ahlani wa sahlani wa marhaba mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi mno, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaendelea pia kutafuta wachezaji ambao wanaweza kuimarisha vyema kikosi cha timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa za kuaminika kweli kweli, inasemekana klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba mambo yako vizuri kweli kweli dhidi ya mchezaji kutoka Uganda Allan Okello. Mambo ni moto kweli kweli. Lakini kabla sijakujuza taarifa nyeti hizi, Allan ni nani, ana umri gani, amezaliwa wapi, vipi akiwa uwanjani, ana kipi cha ziada, ana mabao mangapi huko alipo, basi wacha pia kwanza nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Endelea kufurahia maisha mazuri ya Bati Quality, kwa maana msimu huu pia wa sikukuu ofa ni nyingi kweli kweli, alafu ofa hizo zote zinakusubiri wewe mwanamichezo mwenzetu. Mambo ni moto kweli kweli. Yes, ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndiyo ambayo imefanya tuingie studio nyakati hizi ili kujuzana taarifa bora kweli kweli juu ya mchezaji Allan Okello. Huyu ni mwamba kweli kweli ambaye ikumbukwe alishaingia kwenye goli bora la kafu la msimu na goli hilo lilichukuliwa na Mabululu, lakini miongoni mwa mabao matatu bora la kwake pia lilipenya. Ndiyo huyo huyo ndiyo mchezaji ambaye anahusishwa kwa sasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amezaliwa tarehe 4 Julai mwaka 2000 kwa tafsiri sahihi na miaka 24. Alikozaliwa ni Lira, Uganda, lakini ana urefu wa futi 5 na inchi 10. Eneo lake akiwa uwanjani na attacking midfielder. Huyu ni mwamba kweli kweli. Kwa sasa yuko pale katika timu ya Vipers. Jezi yake mgongoni ni jezi nambari 10. Anaitwa Allan Okello. Yes, ni mwamba kweli kweli. Tutazame historia yake ya mpira wa miguu iko vipi. Mnamo mwaka 2017 alianza kucheza kwa soka la kulipwa na kulitambuka vizuri kweli kweli. Hapa mwaka 2017 alijiunga na timu ya KCCA ya pale Uganda. Alidumu mpaka mwaka 2020. Alicheza jumla ya michezo 68, alifunga mabao 28. Huu ulikuwa ni msimu bora sana kwake bwana mdogo huyo Allan Okello. Ndiyo, mnamo mwaka 2020 aliondoka kwenye timu hiyo ya KCCA ya pale Uganda, alijiunga na timu ya Paradou ya pale pale Uganda. Hapo alipata nafasi ya kucheza michezo 33 na alifanikiwa kufunga mabao matatu pekee. Alidumu kwa miaka mitatu, kwa maana toka mwaka 2020 mpaka mwaka 2023. Mwaka 2023 alienda kwa mkopo katika timu inayoita KCCA ya pale pale Uganda. Ikumbukwe timu hii ndiyo iliyomuonyesha machoni pa wanasoka wengi, na wao wakampeleka pia katika timu ya Vipers msimu huo huo wa mwaka 2023, yani mwaka wa jana tu. Na hapo alicheza michezo minne Vipers, lakini hakupata ushindi wa bao lolote lile. Huyo ndiyo kijana balobalo kweli kweli, miaka 24, Allan Okello. Mambo yake katika timu ya taifa yalikuwa ni mazito mno. Ikumbukwe mwaka 2017 alicheza katika timu ya Uganda chini ya umri wa miaka 20. Alipata nafasi kwenye michezo 7 lakini hakufanikiwa kufunga bao lolote. Allan Okello mwaka 2018 alicheza katika timu ya Uganda chini ya umri wa miaka 23. Timu hii ya taifa ilimwamini kwenye michezo miwili na hiyo michezo miwili alibahatika kufunga goli moja. Allan Okello ni mwamba kweli kweli, bado alikuwa na matumaini makubwa kuendelea kuipambania timu yake ya taifa na alionyesha uzalendo pindi tunapopata namba. Mnamo mwaka 2019 alipata nafasi ya kucheza katika timu ya Uganda ya wakubwa. Hapa aliungana na mapro wengi ambao pia wamepita kwenye ardhi ya Tanzania akiwemo Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia aliungana na brother wake Khalid Aucho, mwamba kweli kweli, daktari wa mpira, kiungo fundi kutoka Young Africans. Mwaka huo 2019 alifanikiwa kucheza kwenye timu ya taifa na mpaka sasa yuko kwenye timu ya taifa ya pale Uganda. Amecheza jumla ya michezo 13, amefunga mabao mawili pekee. Allan Okello kijana mdogo, mambo mengi, maarifa yake ni makubwa mno akiwa uwanjani. Yes. Sasa maswali yamekuwa mengi juu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, inamhitaji attacking midfielder huyu? Kwa sababu klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba inaonyesha pia wako wachezaji wanaocheza nafasi yake, lakini timu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wao bado wanaonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyu mwenye umri mdogo kweli kweli. Hapo na kuachia wewe mwanamichezo mwenzetu, unaweza kudrop comment yako ukatuambia, je, Simba wanafaa kuchukua ikichuma kutoka Uganda kwa jinsi ambavyo kikitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa za kuaminika kutoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba zinaeleza ya kwamba mazungumzo yanakwenda vizuri na wakati wowote kijana huyu atatua kwenye ardhi ya Mama Samia, ardhi ya Tanzania, kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kimkataba kati yake na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nyota huyo ikumbukwe aliingia kwenye kinyang'anyiro cha bao bora la msimu kwa Kafu na goli lake liliingia kwenye tatu bora, lakini haikuwa bahati yake. Mabululu ndiyo ambaye alichukua tuzo hiyo, lakini bwana mdogo Kafu inamtambua, Afrika pia inamuelewa ni mchezaji wa aina gani. Yes, ana kasi, kamwili kake ni kadogodogo, lakini shughuli yake ni nzito kweli kweli akiwa uwanjani. Anaitwa Allan Okello, likumbuke hilo jina. Wakati wowote anaweza kuvaa jezi ya mnyama, yani nyeupe na nyekundu. Mimi naitwa Cisco, lakini kama ilivyo kawaida yangu siwezi kukuacha hivi hivi kama ulivyokuja. Wacha nikupe udamu udamu wa kijana huyu, alafu drop comments yako tuambie, je, anastahili kuchezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kabla haujafanya chochote, usisahau pia kuwa mwanafamilia wa Kings Media. Hakikisha una subscribe, una comment, una like, pia una share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sisi tunakupa kile kilichokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Cisco, hii ni Kings Media. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema wailalika maasalam, kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.